Karibu sana.
Happy Sabbath. Happy day. Ushuhuda wangu nitatoa, okay, nashuhudia kitu ambayo ili happen before nifike hapa. Before nifike hapa, kuna ile kanisa nilikuwa naenda. Though nilienda makanisa mingi. Nilienda makanisa kadhaa. Sasa ile kanisa nataka kuongelelea ni kanisa iko Nairobi. Nilikuwa naenda Nairobi. Hiyo ndio kanisa nilianza nayo. Wakati nilitoka Catholic nilianza na Nairobi. Kanisa iko Bunyara Road ya Harrison Ng'ang'a. Sasa mimi nilienda kanisa mara ya kwanza na mara ya pili. Nikaona hiyo kanisa roho yangu imekataa kabisa na nikawa nimeacha. Sasa kuwa niliacha, nikawa nimeota ndoto nikiwa nachekelewa, nikiwa sasa kwa ile kanisa na nachekelewa na mapepo. Sasa na kumbe kuna pastor walikuwa wamealika mgeni anahubiri kuhusu restoration. Sasa hii mapepo wamepanga line pande hii na pande. Sasa mimi niko katikati. Najaribu kutoka na shidwa, narudi sirudi na shidwa. Wananichekelea, wanaulizana majina, unaitwa nani? Walikuwa wanaume wanajibu majina ya wanawake. Ndio wakaniuliza wewe unaitwa nani? Mimi nashindwa nitawaambia ya wanaume juu wao wanasema ya wanawake, mimi nitasema wanaume. Mimi nikanyamaza. Sasa mimi hiyo ni ndoto sasa. Mimi nikashindwa hii ni nini najaribu kufundishwa hapa wakati sasa niliamka. Na huyu pastor amevaa apron ya green. Na nisijue kumbe hiyo green kuna ile inamaanisha. Sasa nilikuja kujua baadaye. Na nitawaambia. Sasa mimi asubuhi nikafikiri kwani ama natakikana nirudi kwa kanisa, ni vile siendi kanisa. Na nikaamua, ilikuwa Saturday. Na nikaamua hiyo Saturday sasa nitarudi, nitaenda huko. Sasa mimi wakati nilienda huko, hiyo mapepo niliyasikia hiyo usiku. Nilianza kusikia kabla sijashuka kwa gari. Ilikuwa sasa kwa barabara. Na nikawa hata nikajitia nguvu na nikasema nitafika. Na nikaenda mpaka ndani. Hiyo mapepo bado iko, sinacheka tu vile vile. Nikakaa chini. Nikawa hata nasumbuka sana. Nikauliza mwenzangu, hiyo vitu unasisikia? Akaniambia nasikia. Lakini akanileka hataki nimuongeleshe tena. Nikavumilia mpaka mahubiri sasa ikaisha. Na saa ile sasa mahubiri inaendelea, kuna kalenda zilikuwa zinauzwa. Mimi nikafikiri pengine pastor akimaliza atawakemea sababu ya kufanya biashara saa ile anahubiri. Kumbe hiyo ni kitu amezoea na ni kitu sasa alikuwa anapanga, ndio inakuaga. Hizo calendars wakati alimaliza akasema kuna calendars ushers wanauza na inafaa kila mtu anunue na kila kalenda ni 200. Hizo kalenda wakati uko na shida iko na upako, unaenda unashikilia na unaomba. Mimi nikastuka sana. Sasa mimi kumbe kufika kwa nyumba mzee wangu kumbe ile kalenda alikuwa amenunua. Mimi nikamuuliza, mpaka wewe umenunua ya upako? Sasa hapo hata tukawa tutakosana. Na mimi nikamwambia mimi shida zangu haziwezi ishia kwa kalenda. Nikachukua zile kalenda na nikasichoma na tukakosana na yeye. Nikasichoma.
Sasa hiyo usiku wakati nililala, immediately tu kujiwekelea, nikawa paralyzed, nikaparalyziwa mwili yote na nikawa nimenyogwa. Shingo yangu ilitoshea mkono moja, nikanyogwa. Sasa mimi bado niliweza kuita Mungu, na wakati nilimuita nikasikia mapepo zinatokea kwa dirisha, inagonga dirisha zinatoroka. Wakati sitirotoroka hapo tu mwili wangu ikarudi nomo. Kwa hivyo hizo kalenda, kumbe kuna nguvu nilichoma na hata sikujua. Na sasa juzi tu wakati sasa nimeenda kwa mitandao nasikia tu maushuhuda na vile zile makanisa vile ziko, nikajua kumbe hata machangamoto nimepitia ni zile zile tu nguvu. Zile makanisa nilienda, kumbe kuna mambo zinaendeleaga wakati saa ile umejoin hizo makanisa, wakati naota nashindwa kutoka na siwezi rudi na nashindwa hadi kutoka. Kumbe hivyo ndio ilivyo. Ushaingia zile makanisa, hakuna kutoka mpaka ukae huko, mpaka pesa yako. Na wakati sasa unatoka huko, kuna vile pesa yako inaenda inaanza kupungua, unakosa mpaka huwezi kupata pesa ya kusaidia kama ni hizo makanisa zingine. Kwa hivyo wanatakaga saa ile umetoka hakuna kutoka huko, saa ile umejoin huko hakuna kutoka huko. Kwa hivyo nikawa hapo, nilikuwa ninyogwe nikufe, lakini Mungu aliniokoa kwa kutaja jina lake, nikaokolewa. Kwa hivyo nikawa saa hii naenda nikijifahamu na nikajua yale yote nimepitia, kumbe machangamoto zingine zinakuja kwa ajili ya ile madhabahu nilikuwa nashiriki, na nikawa nimetoka, na kumbe sikuwa nitoke, nilikuwa niende na niishi huko, wanitumie pesa yangu yote niyapeleke pale. Kwa hivyo namshukuru Mungu maana aliniokoa. Nilisikia watu wengi sana walikufa, wamekufa kwa kutoka zile makanisa na wengine ni wazimu. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, mimi niko mzima, sijakufa na sijakuwa wazimu. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kushuhudia na kumshukuru Mungu sana. Asanteni.
Mnasemaje? Barikiwa sana Mama Mose kwa hiyo ushuhuda. Unajua kila dhehebu kuna vitu ambazo zimesimamisha, na once unaiweka tu mguu hapo, kuna vile wanafanya sasa uwe wa pale, kutoka lazima uteseke. Kwa hivyo usione tu kanisa yote inatajwa jina la Yesu ukadhani hapo ni mahali pazuri. Kuna watu wana vitu wamepanda huko